Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Unataka jina la Kiswahili la Kizungu?
La Kizungu.
Naitwa Mary Godwin Lauwo.
Mary Godwin Lauwo.
Ndio.
Wewe umezaliwa mkoa gani?
Nimezaliwa mkoa wa Mamba, Kokirie,
Mkoa wa Kilimanjaro.
mkoa wa Moshi, Kilimanjaro.
Ehe. Maande.
Mamba Kokirie, sio Mande.
Mamba, sio Maande. Ah.
Mamba Kokirie.
Wewe una watoto wangapi? Wewe ulizaa watoto wangapi?
9.
9. Flora ni mtoto wangapi?
Wa mwisho.
Wa 9.
Wa 9.
Wa 9. Una wajukuu wangapi?
Yesu, sija. Unataka kuhesabu au?
Wewe una wajukuu wangapi?
Si wengi, sijahesabu.
Ah, mamangu ndio huyu, na mamangu kidogo kaumri kameenda, lakini bado ni msichana. Uone amepaka na lipstick.
Usikute midomo yangu imekuwa
Nimekupaka lipstick.
tutakosana.
Kwa hiyo mama yangu ana umri wa miaka 88 na ukimwangalia ni mama ambaye bado yuko very strong, lakini pia kutokana na umri wake amekuwa akiugua, alipata shida ya pressure, sukari, vidonda vya tumbo vimemsumbua sana, lakini amekuwa akilazwa mara kwa mara kwa sababu ya miguu kabla mtoto wake sijakutana na kitu kinaitwa kiboko ya mfupa. Na kingine ambacho kimemwokoa mamangu ni product zetu, haswa product yetu ya Miracle Chai, lakini pia Nifo Miracle Uji, na zaidi hii Simos imemsaidia sana mama. Mama, nakumbuka ulikuwa unapata tabu sana kwa vidonda vya tumbo. Hebu nikuulize, ulifanyaje ukaanza kurudi kula ndizi, ukala maharage, ukala dagaa, na ulikuwa unasumbuka sana na vidonda kiasi kwamba mpaka ulikuwa unalazwa na kumezeshwa ile endoscope kwa ajili ya kupima?
Kitu ambacho kimenisaidia tena sana ni hii nani? Hiyo Miracle ndio nilianza nayo.
Miracle Chai. Ehe. Ulikuwa unainywaje, hebu nikumbushe?
Nikaendelea, nilikuwa nina chemsha maji alafu ninakoroga, naweka nakoroga kama nimeweka majani ya chai. Wakati huo nilikuwa nakunywa hivyo hivyo bila kuweka maziwa. Lakini kuona vidonda vimepona, nikala kila kitu, maziwa ya mgando, ndizi zile nani, dagaa, kila kitu.
Dagaa. Ehe.
Kila kitu nilikuwa natumia. Sasa nikaona Mungu akanijalia nikaja kupona kabisa kwa sababu ya ile Miracle.
Miracle Chai.
Niliendelea na mpaka
Na kipindi kile unatumia Miracle Chai pia, sukari yako na pressure ulikuwa hujapata hizo shida.
ilikuwa bado. Ilikuwa bado.
Na ulipoanza kuja kupata shida ya pressure na sukari ukawa unaendelea kutumia bado product zetu za Miracle Chai. Nilikuwa nikikuletea Miracle Chai kilo 5, alafu ikiwa mle ndani unakaa muda unaniambia imeisha.
Ndio.
Imeisha.
Lakini nilikuwa natumia jamani.
Ulikuwa unatumia, lakini mama ulikuwa unagawa. Ukipita kule njiani ukiona mtu njoo, twende nyumbani. Mta nini?
Unanisingizia hiyo.
Sio wewe.
Mtu nilimpa ni mama mmoja tu, mke wa Mshile, sikumpa mtu mwingine.
Na wengine ulikuwa unawapa mpaka nikakuletea nyingine nikakwambia bora uuze, umesahau.
Kama na
Sikukuletea Miracle Chai nikakwambia uuze.
haikununuliwa, hawakununua.
Ukawagaia bure yote.
Nani nimemgawia bure jamani?
Alafu wewe. Alafu wewe. Okay. Tuje kwenye swala la miguu. Umeumwa miguu sana mpaka tukachanganyikiwa kabla sijajua habari ya hii mwani pamoja na kiboko ya mifupa. Miguu yako ilikuwa na shida gani?
Miguu yangu kulivimba kuanzia hapa mpaka hapa kama mlima. Siwezi kubeba, siwezi kukunja, siwezi kunyosha. Ulikuwa mzito kama tofali. Sasa nikaenda na kupima, wakaniambia eti ni maji yamepungua kwenye mguu.
Yaani ule ute umepungua kwenye kile kiwiko.
Sijui hapo. Waliniambia ni maji tu yamepungua. Karudi nyumbani kuja kutumia dawa zao walizonipa, ukaanza kunani kupoa kidogo, ukapumua kidogo kidogo, lakini kuuma ulikuwa unauma.
Sasa nilipokuja hapa kabla hata kutumia hiyo miracle, kuja kupima na kuchua, kupima na kuchua.
Siku ile umekuja kutoka nilivyokuja kukupokea airport, tukafika nyumbani, nilikufanya nini miguu yako?
Ulifanya kama unachua. Ukachua mpaka nikasikia hichi kinani
Kimezunguka. Hiki kigololi hapa hiki. Ukasikia kimefanyaje?
Kimezunguka. Kikatoka huku kikaenda huku, kikatoka huku kikaenda huku. Nikanyosha mguu nikaona hebu nizungushe, nikazungusha nikaona kinaenda. Sasa nikaendelea nikaendelea mpaka sasa hivi kinazunguka na mguu umepumua na kutembea natembea na kunja na nyosha.
Kwani ulikuwa huwezi kukunja?
Kabisa nilikuwa siwezi kukunja. Nikunje hivi? Au ninyoshe? Hapana.
Na ulikuwa una wakati uko Moshi kule nyumbani, ulikuwa unapata shida kutembea?
Nilikuwa na shida ya kutembea kabisa. Kama mahali kama hapo sitaweza. Nitatanguliza fimbo alafu na huu mguu nibebe hivi. Wewe cheka.
Uliona sasa?
Kabla sijabeba.
Uliona sasa ndo nazeeka vibaya. Ndo nakwenda sasa huu mguu utanyoka tena kweli na umri. Ehe. Kabla hujafanyaje mama?
Kwa uwezo wa Mungu utanyoka.
Si ndio umeshanyoka?
Nitangulize fimbo ndio nijaribu nikifika mahali pa kuvuka kama pale, ninyanyue tena na mikono. Nikikaa mahali kama hapa, mpaka niombe mtu kama wewe nikuambie njoo nishikie uninyanyue.
Taratibu kama mtoto.
Simama.
Hauwezi kunyanyuka.
Siwezi kunyanyuka wala siwezi kusimama. Ndio hivyo hivyo, lakini basi kuja kwanza kuchua na kwenye nani? Ni nini kitanda?
Kitanda. Ulivolala kwenye kile kitanda ulisikiaje?
Nilipolala kwenye kitanda cha ajabu, kumbe na kiuno kilikuwa kinauma tena. Sasa kuanzia na kuchua, sijui mnachua, sijui mnafanyaje.
Kiuno hapo.
Gololi natembea, nanyosha, nakunja. Ninasimama bila fimbo.
Unatembea bila fimbo.
Bila fimbo natembea vizuri, ninaingia ndani kwenye ngazi napita. Kamshangae humu.
Kiburu umepika, machalari umepika. Sasa hivi unafanya kila kitu.
Kila kitu.
Unaoga mwenyewe, unachuchumaa, unaweza.
Kila kitu. Hata
Hivi ulikuwa unaweza kuchuchumaa kweli?
nakwambia mpaka uje ukanibebe. Nikikaa hivi kama nimekaa hapa, bila kukuita njoo haraka, unishike mkono, nijishikilie na wewe ndio nisimame.
Ndio uweze kusimama.
La sivyo siwezi. Nakushukuru mwanangu kwa sababu umenifanya magumu yalikuwa yananisababisha kutokutembea, kutokukaa na kusimama nilikuwa siwezi. Lakini kwa sasa hivi kwa msaada wako nasimama, ninatembea, kwenye ngazi napanda, ninapita. Kila kitu ninaona ninaweza.
Na unaweza kupika chakula umesimama.
Kabisa. Kabisa na kuchochea moto nikisimama. Nachochea vizuri na kuinama.
Safi sana. Unawaambia nini wazee wanaokutizama wanaoumwa mifupa kama ulivyokuwa unaumwa?
Ninawaambia hivi, hawa wanaumwa mifupa kama mimi, wakutafute uje ukawafanye ulivyonifanyia. Watapona kabisa na kusimama, watashangaa.
Umeona eh? Hivi huwa Krismasi si watoto wengi sana walioko masafarini wanaendaga Moshi. Moshi, Rombo huko wanaenda wapi? Wanaenda Arusha, wanaenda kusalimia wazazi wao. Krismasi wanasema wanaenda kuhesabiwa, si ndio?
Ni wengi, lakini siku hizi sijui hao, sijui ni nini.
Ni wengi.
Wengine wanaongea uongo lakini kuja hawaji.
Hawaji kuhesabiwa tena.
Wale wanaokuja ni watu kama wale wenye roho ya kutembelea wazazi.
Sasa jamani, naongea na wale mnaoenda kuhesabiwa sasa, wale Wachaga, ndugu zangu, kaka zangu, wadogo zangu, dada zangu, manti zangu, wote mnaoenda kuhesabiwa. Pelekeni dawa hii mkawape wazazi wenu iweze kuwasaidia mifupa. Ukweli dadangu aliyeko Arusha anaitwa Mrs. Maxon Limo aliniambia mama anaumwa sana mguu Flora, na hawezi kuwa, hakuna mtu wa kumchua ile dawa kwa sababu ni mkali. Yaani ukimgusa mguu mama ni mkali, fimbo ikasome.
Ni mkali au nilikuwa naumwa wewe?
Ulikuwa unaumwa, lakini sasa mbona mimi nilikuweza? Mbona mimi nilikuweza?
Umeniweza kwa sababu niliona unanisaidia.
Nakusaidia. Unawaambiaga watu mimi ni mkali kama nani?
Kama gadu.
Kama babangu.
Kama babako.
Kama babangu. Na mimi ni mrefu kama nani?
Sikuona mrefu kama wewe.
Mimi tu na wazidi watoto wako urefu.
Ndio.
Na si na mimi ukiniangalia vizuri, hebu niangalie vizuri, niangalie vizuri. Si na mimi ndo mrembo mrembo kuliko wote.
Wewe ni mrembo kuliko nani?
Kuliko nani?
Kuliko Henry.
Ndio sasa si alikufa zamani mimi nikiwa mdogo.
Kwani hukumuona?
Siwezi kumkumbuka vizuri.
Ulikuwa unamjua.
Lakini sasa mimi si ndo nimebaki mrembo mrembo zaidi. Wakikusikia Tasha. Okay. Huyu ndio mama yangu, ni kipenzi changu, ninampenda na nimekuwa nikipambana na maradhi ambayo yanamsumbua, na ndio maana unamuona mpaka hapa alipofikia bado ni mzima, ana uwezo wa kukunja mguu na kunyoosha, ana uwezo wa kutembea, ana uwezo wa kufanya chochote, anaoga, anafanya chochote ambacho anakiweza kwa sasa. Kwa hiyo sisi, cha kwanza mimi simlei huyu mama kama yai. Kuna watu wengine wazazi wao wakishazeeka watawekewa wafanyakazi watatu, huyu wa kumpikia tu, huyu wa kumfulia tu, huyu wa kufanya hiki tu. Au wazee wengine wakishazeeka wanawachukua wanaenda kuweka kwenye vituo vya kulelea wazee. Yeye amekulea, amekunyonyesha, amekusomesha, lakini wewe amezeeka unampeleka kwenda kulelewa kwenye kituo cha kulelea wazee. Sidhani kama ni sawa, japo huko nchi za wenzetu wengi ndio wanafanya hivyo. Lakini kwa sisi ambao tuko huku Afrika na nchi nyingine hizi, tumekuwa tukitamani sana kuwalea wazazi wetu sisi wenyewe. Na kweli ukiangalia ni changamoto kwa sababu mimi nimeshakuwa, nimeolewa, nimetoka nyumbani, dada yangu na dada yangu na ndugu zangu na kaka zangu wote, kila mtu ana mji wake. Kumwekea mama mfanyakazi ni sawa kabisa, lakini jaribu kuhakikisha unamfuatilia mara kwa mara. Yaani mgeuze, kama ni wa kiume, hebu mgeuze mama yako au baba yako kama ni mke wako ambaye unatakiwa umuone either kila maybe labda kila baada ya mwezi, kila baada ya wiki mbili unamuona, unamjulia hali. Lakini kuna watu wengine wakishaweka wazazi wao huko vijijini, wanawaacha mpaka ile Disemba tena ndo anaenda anamuona. Mzazi anamwambia ninaumwa, anamwambia mae, hebu ita gari bodaboda hapo ikupeleke hapo chini ukapime, labda ni umeanza kuzeeka. Labda ni kifua. Labda ni malaria. Hapana. Nenda hakikisha unamhudumia mama yako kama ambavyo unamhudumia mke wako, kama ambavyo unamhudumia mtoto wako, kwa sababu mzazi wako ndio kila kitu kwenye maisha yako. Kama sio yeye, wewe usingekuja duniani. Kwa hiyo hebu tujaribu kuwapenda wazazi wetu. Mama, mimi nakupenda sana.
Unanipenda hata nina imani kabisa.
Unasemaje?
Nina imani kabisa unanipenda.
Nakupenda wewe, I say.
Mungu akubariki.
Leo nimekutoa kilemba, leo umebaki na nywele zako leo. Mbona ulivyo mrembo?
Yaani nimependeza kwa hizi mvi.
Umependeza kweli, kweli kabisa. Au nikuwekee rangi nyeusi?
Sijui.
Nikuwekee rangi nyeusi?
Sijui kwa sababu imeshakuwa mvi zote.
Usiweke rangi nyeusi, hivi ndio umependeza.
Niweke nini?
Usiweke rangi nyeusi, labda nikuwekee nyeupe ziwe nyeupe zote.
Siweki kitu. Sitaki kitu nyeusi.
Nyeupe nikuwekee zote ziwe nyeupe mpaka huko.
Sasa hivi sio. Sasa hivi hapa nilipo si wa nyeusi tena.
Leo umepata nini? Leo una furaha? Leo umepata zawadi gani kutoka kwa Mungu?
Kilembwe.
Kilembwe. Kilembwe yani ni mjukuu, kitukuu kimezaa.
Na mchanga. Ndio.
Kwa hiyo una kilembwe.
Na kilembwe.
Wacha. Mungu ameamua ukae hapa mpaka upate kilembo. Na ukitoka kilembo kinakuja kinyeng'inya.
Sasa unazalia kufurahia au vipi?
Sana. Kwa hiyo ukitoka kilembo kinakuja nini? Kinyeng'inya.
Sikinatikuta mimi huku duniani.
Kwani watu wanaopata vinyeng'inya wanakuwa ni nini?
Hata hichi nimeshangaa, nikamshangaa Mungu, nikamwambia Mungu kweli kumbe unanijua na kuniona na kunichunguza na kunijua vema. Sikujua kitu hata kitu ningekikuta. Huku duniani shida nimeshaipata na kuipata. Hapa nilipo ni mapenzi ya Mungu, sio mimi. Nikapata na kilembwe
Mama, mnakumbuka ambavyo ulikuwa unaugua, unalazwa kila baada ya wiki mbili unalazwa, kila baada ya wiki mbili unalazwa. Tukakata tamaa kabisa, lakini Mungu alivyo ajabu, ameendelea kukulinda na kukulinda na kukulinda na mpaka sasa anaendelea kukulinda.
mpaka sasa hivi.
Unajua wazee ni huduma eh?
Namshukuru kwa kila jambo.
Shoga. Wazee ni huduma eh?
Ni kabisa. Na ukitenda mema unatendewa mema, na Mungu atakulipa mema yako.
Kwa hiyo na mimi Mungu atakuja kunifanyia hivi hivi.
Ndiyo, mtu akikueleza ni habari ya mama mmoja nimeelezwa.
Ilikuwaje?
Sio kitu cha kuja kueleza.
Hebu nieleze ilikuwaje?
Hataki kuonana na watu wa kwa mume wake, hata kwa ukoo wake, kwa wazazi wake. Hakuna cha mashemeji, hakuna cha mawifi, hakuna cha ndugu, hakuna cha wajomba.
Yeye anataka kuonana na nani?
Ni yeye tu peke yake na watoto wake.
He, alafu
Sasa baadaye Alivyowachukia hivyo wote, mtoto wake akapata mchumba. Sasa mchumba nani sijui mlikuwa ameshatoa mahari hapo ndio sielewi. Alafu baadaye wakaenda
Akachumbiwa, akatoa mahari.
Akatoa mahari akamaliza. Sasa wakaenda kufanya send off. Akatoka kule Marangu pale Msae pale. Akasema tuende kufanya send off Morogoro. Hawakwenda na mtu yoyote wa nyumbani yoyote, hata rafiki, hata ndugu, hata nani, hakuna.
Kaenda mama na mtoto wake.
Basi alienda mama na mtoto wake na kaka yake mmoja, sijui na mjomba mmoja na mfanyakazi na wajukuu wawili. Sasa kufika kule wengine hawakuja tena nao. Alikuwa uja yeye na huyo mtoto alifanya hiyo send off na wale wajukuu wawili na yule mfanyakazi.
Kwa maana hiyo, kwa kifupi ni kwamba huyo mama wa hao watoto hawahudumii hata wazazi wake.
Nakwambia huyo mama hataki hata kusikia
kuhusu wazazi wake,
kuhusu wazazi wake wala mashemeji hata huko kwa baba.
Sasa hiyo si ni laana ise. Hiyo si ni mviao kabisa.
Sasa ngoja basi nikwambie, walipoenda huyo msichana aliyefanya hiyo send off kutoka Morogoro ni alikuwa anaendesha gari yao. Kuendesha gari yao wakafika njiani. Gari kapata accident. Mama na mtoto wa send off wakaishia pale pale. Unasikia?
Mamangu ni mpana. Mama, umejua hii story?
Nakwambia.
Nimeiona kwenye mtandao.
Umeona?
Nimeona ni Wachaga.
Ni wa pale Msae.
Hello.
Si unajua la krimu?
Hey.
Ndio hapo kwao.
Kwa hiyo aliyekuwa anaendesha gari ni yule bibi harusi.
Umewaona kwenye mtandao?
Nimeona, lakini mimi sikuiangalia sana. Nimeona bi harusi siku ya send off alikuwa amevaa gauni lekundu.
Ndio ametoka kwenye send off basi. Na ni yeye alikuwa anaendesha. Umewaona unaonaje?
Nimeona kwenye mtandao. Wewe umesikia wapi? Tuanzie hapo.
Mimi ni nani? Si wakina Lili na Fili.
Wamekwambia? Ah, ni kule kwao.
Na Fili ni kule kwao.
Ah.
Eh. Ni kule kwao.
Kwa hiyo sasa mama umeiunganisha unganishaje mpaka yule mama alikuwa ongei na ndugu zake, alikuwa nini? Kwa hiyo Mungu ameamua kumuonyesha.
Ni Fili ameniambia, akaniambia alikuwa hataki hata kule kwa wazazi wake. Hata huko alikoolewa hakuna, wala majirani hakuna. Alienda peke yake peke yake kwenye send off ya mtoto wake.
Mchaga wa namna yake huyo. Aya, mamangu leo mamangu kaniacha hoi. Amejua story kubwa kuliko mimi, niko hapa na mtandao. Mimi nimeiona kwenye mtandao kwamba kuna bibi harusi amefariki na mamake na dada wa kazi, lakini sikuwa nimeingia sana kuitafuta. Kumbe ni ya mtu ambaye yuko kule kijijini kwetu ambako ni kijiji kinachofuata kutoka kwetu. Kwa hiyo ni kijiji ambacho pia dada yangu mimi mkubwa ameolewa kule na hao waliofariki ni jamaa zao.
Kabisa.
Pumzikeni kwa amani, lakini wameshaichukua, wameiunganisha, alikuwa elewani na ndugu zake, alikuwa afanye nini, lakini yote kwa yote yawezekana Mungu ndio kawapenda zaidi. Nilikuwa na mamangu kipenzi anaitwa Mary Godwin Lauo na mimi ninaitwa Flora Godwin Lauo. Leo nimeamua kuzungumza na mama muone, manake mara nyingi sana nimekuwa nikiwaambia mama yangu amepona, mama yangu anaendelea vizuri, mama yangu hivi na hivi na hivi, lakini leo nimeamua kuzungumza naye, mmemsikia. Wamama wa hivi, wewe watu wanasema kwamba tunatengeneza ushuhuda. Huyu mazao utamsaidia kutengeneza ushuhuda kama hajakushushua mlokole huyu namba 1. Shukran, tuendelee kufanya mengi mengine yanayopita hapa kwetu, lakini nakukumbusha tu kutumia kiboko ya mifupa, lakini pia hapa kuna mwani. Kabla sijatoka mama, mimi nakutumiaga mwani wa hivi, si ndio?
Ndio.
Unafanyaje? Hebu waambie wale ambao hawana friji. Kule kijijini kwako si hauna friji wewe?
Wale ambao hawana friji,
Hawana friji lakini wana blender.
hata mimi nilikuwa sina friji.
Lakini blender unayo?
Napima maji lita 2, alafu naweka vijiko viwili vimejaa. Naloweka. Inabaki huko. Inalala.
Ongea basi kwa sauti mpora.
Inashinda huko, inalala, inaamkia kesho yake asubuhi. Naenda kutoa ile maji iliyojitenga juu. Alafu ni kama nina mimina tu ile maji. Naweka kwenye blender ile. Inasaga, inasaga na inakuwa laini kabisa. Kuitoa ni nzito, imeshakuwa nzito kabisa. Naongeza maji, naongeza maji, naongeza maji.
Yale uliyoyatoa.
Yale niliyoyatoa. Yakaishia, bado inazidi kuwa nzito. Kaongeza maji, nikaongeza maji. Inakuwa kama uji sasa. Uji mzito, sio mwembamba. Uji mzito. Nikaongeza tena kidogo.
Ndio ikawa kama uji. Sasa nikaweka kwenye nani? Naweka kwenye Jaki au kuna yale mabakuli yenye mfuniko.
jagi. Kwenye chupa.
Sio hotpot. Ndio naweka chini kwenye sakafu. Inakaa hapo ndio inaanza kunywa taratibu taratibu mpaka inaisha.
Na inakufanyaje ukinywa, unasikiaje?
Nikinywa ninajisikia vizuri. Nilikuwa sina hamu ya kula. Nilikuwa ninaenda choo cha ajabu. Wala sijui kuweza. Kilikuwa ni kama haya mambo hapa.
Kigumu.
Kigumu kuliko cha mbuzi jamani watu. Sasa hivi kwanza hii choo kikaenda vizuri. Nikawa na hamu ya kula kila kitu, nikinywa uji huu. Nikimaliza masaa mawili. Nimeshaumwa na njaa nataka kula. Sasa nikajisikia kila mahali na najisikia vizuri, najisikia vizuri. Mpaka sasa hivi ndio naendelea hivi.
Asante sana, mamangu anakula Simos na anakula kweli kweli Simos, lakini sasa hivi nimempunguzia kwa sababu aliendekeza sana, kwa hiyo imempunguza kidogo mwili. Kwa sasa hivi tunakula kwa discipline kidogo. Hii mwani ambayo ni ya poda hii. Hivyo vijiko viwili anavyokuambia akienda kusaga anapata karibia lita nzima ya Simos. Kwa hiyo lita 2 unaweka maji na unapata lita 2 ya uji mama.
Lita 2 ya uji.
Yaani ukishayaloweka na lita 2 unakuja kusaga unapata lita 2.
Karibu 4.
Kwenye vijiko vingapi?
Viwili. Kwa sababu inakuwa nzito, inakuwa nzito, naongeza maji, inakuwa nzito, naongeza maji.
Ho, ho. Sasa mama utafanya wasinunue ya jeli waanze kununua ya unga tena kwa kweli. Hii ya unga hii inaweza ikakupa lita 5 mpaka lita 4.5, wengine wanapata mpaka lita 6. Inategemea kama umeiweka vizuri kwenye maji ambayo ya umezidishia maji. Kwa hiyo inatakiwa ielee kule ndani. Kwa hiyo unapokuja kuisaga unakuwa tu unaongeza maji, unaongeza maji, unaendelea kupata uji. Kama umeloweka hii yote unapata lita 5, na zile lita 5 sasa unakuwa unaziweka kwenye friji. Kama una friji unakula taratibu. Kwa kama hauna friji fanya kama ambavyo alikuwa anafanya Mazeria hapa. Analoweka vijiko viwili, anakula tena usiku analoweka vingine. Kwa hiyo anakuwa anaendelea kula mwani yake ikiwa iko fresh kabisa. Tuendelee kukutana kwenye mengi mengine. Naomba mnisaidie sana kumwombea mamangu, Mungu aendelee kumlinda, aishi miaka mingi kuliko mama yake mzazi. Mama yako mzazi aliishi miaka mingapi?
105.
105. Kwa hiyo na mimi nakuombea uishi 125. Mimi nikubebe tu hivi kama katoto kadogo, nikulaze kitandani, nikutoe kitandani, nikufunge nepi, Pampers.
Kwa kipindi ya Mungu. Mpango wa Mungu, mapenzi ya Mungu.
Hey, sawa eh? Thank you very much.
Sio wewe upange.
Bye bye. Mama yangu anawasalimia watoto wake wote. Anamsalimia Eli Maxon Limo, anamsalimia Upendo Lauo yuko kule Nairobi, anamsalimia Josephine yuko kule Tanga, anamsalimia Estomi na familia yake wako kule Marangu, anamsalimia Filista yuko kule Mwika Msae, anawasalimia kina Exaudi, anawasalimia wajukuu zake kina Regan, kina Winlak, kina wako wengi, kina Julius, kina Ruti, kina Glory, kina Sara, anawasalimia wote kwa ujumla wenu, kina Roda wako kule Dar es Salaam, na anawaambia leo amepata kitukuu
Julius. Wengi utale utale mpaka safari. Wengi. Kitukuu, kilembwe, ni kilembwe.
kilembwe. Leo amepata kilembwe, ana furaha sana.
Wanisaidie kushukuru wote.
Angekuwa anakula mapochopocho ningempeleka hotelini, lakini mamangu anakula vya kuchagua kweli kweli. Andami. Thank you very much. Bye bye.
DDF Herbal Clinic, Herbalife Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri wenye afya. Nifo Products, tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.